Kuna jina bora kama hili, mwana wa Mungu.
There is no better name like this, Son of God.
Kwa kupitia jina hili la mwana wa Mungu ndio pale jina la Yesu linapotajwa maajabu yanatokea.
Through this name, Son of God, it is where the name Jesus, when it's mentioned, miracles happen.
Watu wanaponywa, watu wanafunguliwa.
People are healed. People are delivered.
Unaposema in the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Lakini kwa nini? Kwa sababu ya nafasi aliyonayo, kwa sababu ya title, cheo alichonacho kama mwana wa Mungu, ndio maana jina lake linafanya kazi katika namna ya ajabu na kushangaza.
Why? Because of the title that he has as the Son of God. That's why his name is working in a miraculous way.
Oh yes.
Kwa sababu ya cheo alichonacho.
Because of the title that he has.
Sasa cheo hicho, I told you, sio yeye tu, mpaka sisi pia tumepata kurithi hicho cheo.
That title, niliwaambia, not only him, even us who have inherited that title, we are made to be the sons.
Tumefanyika kuwa wana. Oh my God. Manake tumebeba jina lipitalo majina yote.
We carry the name above all other names.
Nina jina ambalo lina nguvu kuliko majina yote.
I have a name that is powerful more than all other names.
Nina nguvu ambalo, nina jina ambalo limepita majina yote.
I have a name that surpasses all other names.
Nina jina ambalo ni zaidi ya ukiniita Simon, zaidi ukiniita Prophet Simon, zaidi ukiniita sijui nani.
It is more when you call me Simon.
No, I prefer niite mwana wa Mungu. Wangapi wananielewa? Hello? Hili jina, hii title, kwa sababu hii ni zaidi ya jina.
This name, this title, this is more of a name.
This is title.
Hiki ni cheo.
Mwana wa Mungu. Kwa niite tu, oh, mwana wa Mungu.
Just call me Son of God.
Oh, nafurahi kweli kweli. Nafurahi kweli kweli. I'm telling you. I'm telling you. Mwana wa Mungu. Oh yes, nasikia furaha. Oh, kaluskala maakredeskidida. Because I know, I understand the meaning of that name.
Kwa sababu najua, nafahamu maana ya jina hili, the Son of God.
Mwana wa Mungu. Hello.
Hello.
Sasa ili ulitumie jina la Yesu vizuri na uone matokeo, lazima kwanza wewe uwe na hichi cheo.
For you to use the name of Jesus well and see results, you must have this title.
Sababu ni hichi cheo ambacho kinatoa mamlaka kwenye jina la Yesu. Jina la Yesu linadhihirisha uweza na nguvu kupitia hiki cheo cha mwana wa Mungu.
It is this title brings the authority from the name Jesus.
Wangapi wananielewa?
Through this title, Son of God.
Kwa sababu unaweza ukasema in the name of Jesus, lakini kwa sababu hauna hichi cheo hauoni matokeo.
You might say katika jina la Yesu Kristo, because you have not this title, you don't see results.
Unaweza usione matokeo.
You might not see results.
Sijui wangapi wananielewa.